Paula na baba yake mzazi P Funk Majani sasa hivi mambo shwari. Paula na baba yake P Funk Majani sasa hivi maisha good. Ni tofauti na pale zamani kipindi wana mizile mikwaruzano na nini za hapa na pale. P Funk Majani anamlaumu Kajala Masanja kaharibu mtoto kwa sababu alimuexpose kitu ambacho P Funk Majani alikuwa hataki. Lakini ndio hivyo, yameishaisha yote na sasa wako safi kabisa. Na tuliona hata kwenye 40 ya mtoto wa Paula jinsi ambavyo Mshua alisupport na familia yote kwa ujumla, upande wa baba yake na mama wa kambo wa Paula, jinsi ambavyo walisupport. So yeah, sasa hivi Paula na baba yake mambo ni shwari. So amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram hizi picha akiwa na baba yake mzazi P Funk Majani na kuweka emoji za makopa tu hapa. Na kiukweli maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Imelda akamwekea hapa emoji ya makopa kama yote, Paula akamwekea emoji ya makopa pia. Huyu anasema wow, nimefurahi sana ise. Umekuwa dada, umekuwa sasa dada Paula. Na kila mmoja, anasema na kila mtu unamuweka mahala pake. Wow, nimefurahi sana ise. Umekuwa sasa dada Paula, kila mtu unamuweka mahala pake. Kwamba bwana mama hapa, baba hapa. Huyu akaja akasema mtu na roho yake, Mungu akubariki na akupe afya njema Paula. Huyu akaja akadai kuwa nimetabasamu mwenyewe mashallah. Huyu akaja akasema P Funk Majani handsome, huu uzuri unazeeka nao mzee. Huyu akaja akasema Kings, kwamba Kings hawazeeki kabisa. Kings hawazeeki kabisa. Huyu anasema mrembo, live long princess, na umsalimie Kajala Masanja, mzazi keki hapa. Live long princess na umsalimie Kajala Masanja, mzazi keki hapa. Ana maana gani? Yakasema kwamba can you reply me please princess? Huyu akaja akasema sema huyu manzi ni mkali sana ase. Huyu anasema kwamba unamjua Sonia wa Mona Lisa wewe au unajizima data? Huyu akaja akasema pia ni mzuri mbona. Huyu akasema kwamba sasa huyu anahusikaje hapa? Akasema kwamba una kichaa mwanangu. Yaani yule dogo ndo umfananishe na hii mali? Hebu acha dharau mwanangu. Huyu akaja akasema hebu usimfananishe Paula na vitu vya ajabu. Huyu anasema kwamba Sonia kwa Paula hebu acha uongo, kwamba Sonia kwa Paula hebu acha uongo bwana, ulishawahi waona wote live ndo utajua haingii hata robo kwa Paula, japo hata yeye ni mzuri lakini sio mzuri kwa Paula. Huyu akaja akasema does the princess reply? Na Paula akamjibu kwa kumwambia yes baby. Huyu akaja akasema kwamba my beautiful Mila. Huyu akaja akasema kwamba hapa Kajala alipiga hesabu vizuri. Huyu akaja akasema my beautiful, hapa Kajala alipiga hesabu yake vizuri. Haya. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba Paula akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema classmate. Huyu akaja akasema kuwa, anasemaje huyo? Anasema kuwa video vipi mama kule YouTube? Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba Mama Amara naomba lipa namba, nataka kumwekea Amara pesa ya chama cha kwamba pesa ya chama cha Pringles. Pringles ndo nini? Huyu akaja akasema kwamba wewe upokonywe simu wewe. Huyu akaja akasema hebu njoo huku, kwa sababu kwamba bila wewe hizo hela unatoa wapi? Huyu akasema kwamba sasa mtu asioneshwe upendo jamani. Haya. Huyu akaja akasema kuwa toto langu hilo, zingatia mshono na haya bwana, kwamba zingatia mshono na umbo. Zingatia mshono na umbo. Mama Mara akaweka emoji ya love. Sina uhakika kama nimewahi kuona kitu kama hiki kabla. Sina uhakika kama nimewahi kuona kitu kama hiki kabla. Mpendeza sana princess. Naomba nikupende kwa niaba ya mashabiki zako wote baby Paula. Yeye anasema kwamba nywele tu unazo dada. Nywele tu.
Unazo dada. Huyu akasema kwamba shombe shombe lazima apate nywele. Huyu anasema kwamba Baba P mashallah jamani, mashallah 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 jamani. Huyu akaja akasema kwamba tutakupiga sasa. Umekuwa kama Maimartha, kila kona upo na au kama Cox. Huyu akaja akasema kwamba msameheni tu, hii ndo kazi nilobaki nayo mkwangu. Haya. Huyu anasema kwamba mtoto una, anasemaje? Anasema mtoto una mali. Huyu akaja akasema kwamba Paula, baba yako ameoa. Huyu akaja akasema watoto mwaka 2008, mna nini lakini? Huyu anasema kwamba baba Paula, baba P. Huyu akasema kwamba umeona toto hilo? Umeona toto hilo? Haya bwana. Huyu akaja akasema, oh, nasemaje huyu? Anasema hapa Kajala alipiga hesabu yake vizuri. Amerudia tena comment huyu. Watu wanasema Kajala alipiga hesabu yake vizuri. Hao kivipi? Kwa sababu ya kuzaa na shombe shombe, au sio? So anasema alipiga hesabu yake vizuri kwamba bwana, mimi nataka mtoto wa aina gani? Unajua zile, mimi nataka mtoto wa aina gani? So ndo hivyo. Akaingia kwenye mahusiano na PFunk Majani na kubahatika kumpata Paula. Paula. Huyu akaja akasema kuwa karembo kenyewe, karembo kenyewe. Huyu anasema Paula hajibu watu ovyo ovyo. Akaweka moja kusema. Kwa sababu kwamba hapa anasemaje huyo? Anasema sina uhakika kama nimewahi kuona. Okay, amerudia comment. Mpendeza sana Paula. Huyu akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba Baba P mashallah. Huyu akaja akasema Baba P, baba, anasemaje? Anasema kwamba Paula, andika kidogo vitu visivyoeleweka hapa. Haya,